Yako ya infidelité wewe ya chaka.
Ah, moi, je suis pas un infidèle.
Kifaransa ingekuwa mpole.
Elvis! Elvis! Chunga mbele mwangalia. Elvis! Hey! Twende sasa. Ah. Twende sasa. Time, hein?
Pardon, pardon.
Pesa? Sasa ishatuacha wana.
Ngoja kwanza. Ah.
Nakuya.
Kitu nitamiambia ni kama ni aventure tushaifanya sana. Na kama ni mastarehe au ma weekend ishatuchosha na kwa sababu ya kawaida. Sasa kitu mimi naona, mbona tusiachane kwanza na hivi? Inakuwa kila siku weekend starehe. Tutaishia wapi na maisha? Na tuko nenda tunakomala ndugu yangu.
Bien, on pose time. Tungaliki ba jeune garçon. Il nous faut de célébrer ce que nous avons besoin.
Okay.
Vous voyez?
Au Sharma. C'est-à-dire tukienda kustarehe yataoa tena. Umuelewe yeye ni padri.
Ah, no, siyasema vile kwa sababu ma weekend ishapita.
Sasa
Inakuwa saa vile kazi weekend kila semaine, eh?
si starehe makuta yetu tu. Makuta wanatafuta juu.
Okay. Mie nasema ile maisha kwanza mi kuanzia leo mi naitula.
Ok, twende mon cher.
Sawa?
Anatupotezea time huyu. Twende.
Vile kwanza kwangu no. Mi nakataa.
Okay.
No time to lose.
Let's go.
No problem.
Okay.
Let us go eat the life.
Okay, no problem.
Ah là là. Vraiment Elvis, mimi namregrette sana. La vie est belle, merveilleuse.
Mon frère, tu sais quoi? Elvis ule miaka ishaenda. Na maisha sa vile hii. Achia bale bakingaliki muta, eh? Njo bakingaliki na muda kufaa vitu. Comme vous la voyez ici, la dada aussi tellement belle. Il faut makuta tunapata, tunaenjoy na batoto wazuri. C'est comme ça. Baby.
Ah là là.
En tout cas,
Ah, this diffuse mère. Ça c'est quoi d'abord? Pas d'abord acheter la papier mouchoir. Faites vite. Ah.
mon frère.
Ça va passer.
Ouais.
C'est comme ça, dans la vie, il faut célébrer tout ce qui arrive. Fais ce que tu as besoin. Et
Je m'en excuse, hein.
qu'est-ce qu'il y a?
Il y a un coup de téléphone. Chérie. Nakuya mara moja. Charmant.
Oh, pas de problème.
Je suis avec vous. Oui, allô?
Beautiful girl. Yes. Kajala. Pardon, je m'excuse vraiment. Unajua ni mwanamke mzuri sana Kajala. Je me pose tant de questions. Pourquoi tu as perdu ton temps pour être avec ce monsieur? D'ailleurs, il n'a rien. Pardon, c'est mon ami. Haina kusema sina mzarau, lakini rafiki yangu. Kajala, kusema ukweli mimi nakupendaka sana.
Mkwa Sharma, pardon. Huyu mwanatoka pasi rafiki yako.
Écoute Kajala, ne te trompe pas. Tu es une fille qui doit avoir tout ce que tu as besoin.
Mkwa Sharma, nakuheshimia, pardon. Mkwa Sharma, pardon. Hata kama siendani naye, mimi nishampenda, nisharizika na maisha yake.
Kajala. Alors toi tu...
Tu peux me dire, toi, tu es qui devant moi? Ou soit ami intime ou bien ennemi.
Mais Jasmine, je n'arrive pas à comprendre pourquoi cette question.
Tu n'arrives pas à comprendre. Sharma, je t'ai laissé seulement dans quelques poussières de secondes avec ma femme. Tu commences directement à la draguer. C'est comme ça?
Ah non.
Acha. Panenda. Pardon, mshaka usiku
Sharma, nisikilize mzuri. Sitaka unizoee. Kwa hiyo unaniona mimi mtoto kiloko?
Jasmine.
Macho yangu mbili na kuona uko unamtongoza. Tena unamwambia juu ya starehe kiloko hiyo unaniletea hapa. Njoo unajipermettre utongoze bibi yangu si
Jasmine, ni comprendre mbele. Mimi sikumtongoza bibi yako. Est-ce que siwezi kuongea bibi yako hata maneno mbili tatu? Rafiki yangu, ni comprendre. Kwanza
sita kucomprendre Sharma, puisque mimi nilikuwa nasikia kwa masikio yangu yote mbili na macho yangu iko naona, unanidanganya vitu gani?
Jasmine. Tuko mbele ya banamuke hapo. Shusha sauti ndugu yangu.
Sasa nakuambia hivi. Ukitaka kuyua makali ya mbuzi, jifunge sombe mkiuno. Ukiendelea tena na ile misaa, nitakuonesha mshenzi mkubwa.
Jasmine, Jasmine, Jasmine. Oh, merde. Est-ce que Jasmine? On peut aller. Twende.
Sikiliza Sharma. Tulikia bani. Rafiki yako alikuwa
Pardon mbele. Problem yako wewe ukishakunywa hata kidogo inaanza kuchanganya mkichwa. Nini sasa?
hapana, sasa nishakunywa. Biote alikuwa anamwambia hivyo Sharma, uko mtu kwa mtongoze bibi ya rafiki yako mbele yangu.
Ile maneno unatosha wapi?
Upi sharati wako takafanyaka na imbwa we.
SP, nisikia nikwambie kitu kimoja. Mi Sharma sikupendaka. Hata kidogo sikupendaka. Nilikuwa nikuchezea tu.
Merci sana. Na mimi nikwambia sikukupenda hata kitu.
Okay.
Nilitamani tu nile makuta nikulia kwa makuta na niende.
Makuta ingaliki SP, wala hayaisha hata kidogo. Hayaisha. Sio sema mimi malaya nilimtongoza Kajala, si ndio vile?
Ndio.
Sawa. Nitaendelea kumtongoza Kajala na ikibidi nitamuoa maisha yangu.
Sutamtongoza tu ule mshakati wako takafanyaka na muimbwa.
Kwa mwenzangu ule. Kwa
Sasa sikiliza nikwambie we Sharma wewe. Mie na wewe, pita nipite. Unanikuta munjia, usinisalimie.
asante sana.
Toka pale.
Tena kitu kimoja nakwambia, kitu kimoja.
Shakati wa mwanaume wewe.
Ukiniona munjia, SP, pita.
Asa we, joki niona, nilikuwa kipiga polisi.
Kajala, nisikilize. Mama, uniachie mimi ile kazi, mimi nitaongea naye au nitatafuta wakubwa wa kumuelewesha. Ah, maisha kameme, tunaona ile kazi yangu ya kumotari. Napambana pole pole.
Je me pose tant de questions. Pourquoi tu as perdu ton temps pour être avec ce monsieur? D'ailleurs, il n'a rien. Pardon, c'est mon ami. Haina kusema sina mzarau, lakini rafiki yangu. Kajala, kusema ukweli mimi nakupendaka sana.
Nitafutie mwanaume. Hapana. Hapana maskini uniletea naye hapa. Utaona kabisa niko mbaya.
Bo, nakuwa nikupatia raporo, tuko entre nous-mêmes, tuko bandugu. Kitu kile kifaa Charmant leo vraiment kikunifurahisha.
Kweli?
Ndio.
Alifanya nini?
Je me pose tant de questions. Pourquoi tu as perdu ton temps pour être avec ce monsieur? D'ailleurs, il n'a rien. Pardon, c'est mon ami. Haina kusema sina mzarau, lakini rafiki.
Njo vile gisi ilikuwa.
Okay, Jasmine. Mimi napenda nikwambie kitu. Unajua mu maisha hii tuko naishi, kuna kwa urafiki mwovu na kwa kama bundugu, unajua?
Ndio nayo.
Ah, kama Charmant anakuambia vile au anafaa ile kitendo vile, haiko ubebe maamuzi direct, hapana. Mimi nitajikaza nimuite, tamwambia gisi bilipitikana kule, najua atanikubali tu na ataisikia. Na kuomba kwako wewe ukuwe mvumilivu sana na usikuwe unamkwazikia. Ni rafiki yako, mnatoka mbali sana, na iko kusema mnatoka, tunatoka mbali.
Njo maana nakuwa nikupatia rapport. Puisque tuko tu njo batatu. Barafika ntanke bandugu.
Sawa.
Kwa hiyo mie sitapenda nikosane na Charmant juu ya mwanamke, hapana. Ila ni kitu kenye kiliniumiza sana kwa moyo wangu. Juu ya nini Charmant nitende vile? Bora hata mtu mwingine wa nje ningejua gisi ya kuishana naye.
Sawa, nakushukuru kwa kunikubali ombi langu kwako, kwa sababu ile hisia ya mwanamke kweli, mtu anaamuaka anafanya kitu kibaya, na gisi unanisikia inanifurahisha kabisa.
Ndio. Sasa ulikake tunatoka mbali.
Kajala. Kama nakuya hapa kwenu ni kwa lengo moja tu, usinifikiri mubaya. Najua wewe ni mwanamke mwenyewe nilimuonaka ile siku kule ku starehe tulikuwa. Ulivutia sana ndani ya moyo wangu. Ila nilichunguza kitu kimoja Kajala, unajipotosha, donc unajipoteza. Na kwa gisi Mungu alikuumba na muonekano wako Kajala, bien sûr haustahili kuwa na rafiki yangu. Ni kitu ilichunguza ndani mwangu nikaona nitafanya je juu kipofu siku yote lazima umuoneshe njia. Kwa hiyo mimi naweza kukufanya kuwa mwanamke mwenye kujisikia, mwenye furaha na raha maisha yako nzima. C'est pourquoi na ngangania mpaka na kufuata kwenu. Naomba nikubalie ukuwe na mie, nikufanyie kila kinye uko nacho besoin. Mimi mwanaume najiheshimiaka sana Kajala.